Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Mwalimu Ibrahim Mkenya, yeye ni mtaalamu wa mahusiano na dawa za kimapenzi, tunaweza tukasema hivyo bila shaka.
Naam.
Tumeona kuna clip ya video inasambaa sana, jamaa anampiga mamake, ile anasemekana ni mamake. Of course ukiangalia unaona yule ni mtu mzima pale anachapwa, alafu kuna sauti nyingine ya kike, na kama kuonekana huyo mtu wa kike ni mke wa yule jamaa. Ilisambaa wiki mbili tatu zilizopita hapo. Wengine wanatafsiri kwamba yale ni mapenzi yaliyopitiliza, pengine kumsikiliza sana mama mke na kumwacha mama, pamoja na kuwa watu hawajui ni nini ambacho kinaendelea, lakini nayo inawezekana labda mama akawa amefanya kosa, lakini ile adhabu haikupendwa kabisa na imetafsiriwa ndivyo sivyo. Kwanza unalizungumziaje tukio hilo kabla hatujaenda kwenye hilo sala, pengine kuna ulimbwata ndani yake? Lile tukio la mama kuchapwa na mke, sauti nasikika, jamaa kuendelea kumchapa mama yake yule, bila shaka ama mtu mzima yule, umelisemaje?
Naam, mimi nadhani hili tukio kwanza, kile kitendo si kitendo kizuri, na hata kama kuna upendo kwa mke, haupo upendo ambao unaweza ukazidi vile hadi mtu kumpiga kama kweli ni mama yake mzazi, anamchapa vile kulingana na maneno aliyoambiwa na mke wake juu ya huyu mama yake. Hiki kitendo si kitendo kizuri kwa mtoto kweli ambaye anajua thamani ya mama, alolelewa na mama, hawezi kuinua mkono wake akamchapa vile mama yake mzazi. Lazima kutakuwa kuna kitu, hata kama mama amekosea, hawezi ukamwadhibu kiasi vile, alafu ikiwa ni nje katika mazingira kama yale. Naam.
Hiyo haitakiwi kabisa hii.
Hiyo haitakiwi. Nadhani huyu mtu itakuwa kuna kitu kipo hadi akaamua kufanya hiki kitu.
Unafikiri ni nini hicho?
Mimi nadhani hata kama ni makosa, ile si adhabu ambayo inamfaa yule mama. Na hata kama mke amemweleza, inaonekana huyu mwanaume yuko chini ya huyu mwanamke. Kwa hiyo mimi nadhani kulingana na mambo yangu, huyu mwanaume atakuwa kidogo ameinamishwa.
Kuinamishwa na maana gani?
Yaani kuinamishwa maana yake atakuwa amepigwa limbwata, yani ile limbwata kwamba huyu amefanyiwa kitu cha kuweza kwamba huyu awe yuko chini ya nani? Ya huyu mwanamke, kwamba kila kitu anachoelezwa basi hawezi kukifikiria katika fikra zake, yeye anakwenda tu kukifanyia kazi.
Lakini tafsiri ya mama kukosea nayo ipo.
Tafsiri ya mama kukosea inakuwepo, lakini hata kama mama amekosea, wewe utafika tena utamwita mama yako na utauliza. Lakini inapokuja tofauti kukuambia kwamba huyu kuna kitu atakachokuwa amefanyiwa, ni kwamba itakuwa huyu mtu ule ufahamu wake wa kuweza kutambua kwamba huyu ni nani wangu, na kuweza kujua kwamba inatakiwa kwanza ni hoji kwamba hiki kitu nilichoambiwa na mke wangu, je, ni sahihi kwa mama yangu na ni hatua gani nichukue kwa mama? Huyu mtu tayari fikra zake zile hazipo. Ndio maana nikasema huyu mtu huenda atakuwa amefanyeje, ameinamishwa, kwa sababu shehe wangu limbwata achana nayo. Yaani ukija ukipigwa limbwata wewe, maana yake huwezi ukajua kwamba huyu mama, huyu baba, huyu mtoto wala huyu shangazi. Anachokueleza tu yule mke wako ndio wewe unafanyeje, unakisikiliza.
Hapo kwenye kuinamishwa, ina maana yanafanywa na watu, na wewe pia ni mtaalamu wa hizo mambo, inasemekana pia unaweza ukafanya dawa ya kumuinamisha mwanaume mwenzako.
Naam, hiyo dawa zinakuwepo, lakini mimi mara nyingi waga nakuwa na mipaka. Lakini unajua ni kazi.
Mzee baba, baba kweli kaleta mpunga, nataka umuinamishe.
Naam, ndio maana nakwambia zinakuwa na mipaka. Unajua mwanamke waga wengine wanavuka mipaka. Anakuambia kabisa nataka ule nimuinamishe, yani awe chini yangu, asiongee chochote, mimi nikizungumza jambo lolote alitende hapo hapo na alifanye na asisikilize mtu yoyote tofauti na mimi. Sasa ile anakuja kuingia katika nia ambao mimi mara nyingi waga tunawaelekeza. Unuie tu labda akupende, mshauriane, akushirikishe, lakini kuna mtu anaye kwamba asisikilize mtu yoyote, asijali mtu yoyote, chochote nitakachomwambia aweze kunisikiliza.
Dawa hizo zipo kweli?
Hizo dawa zipo.
Zinafanya kazi kweli?
Zinafanya kazi. Sasa matokeo yake ndo kama hivyo, jamaa alokuwa na mwadhibu nani? Mama yake. Huyu mimi nadhani ameinamishwa, huyu amepigwa limbwata ya kichwa cha kondoo.
Hem, twende kwa haraka haraka, limbwata, kuna limbwata aina gani nyingine ukiacha mbali kichwa cha kondoo?
Naam, nadhani kunakuwa kuna limbwata ambao hii limbwata yenyewe inakuwa ni imefika mbali kidogo, ambao limbwata hii inakuwa ni limbwata, kuna dawa zinazochukuliwa ambazo hizi dawa zinakutana miti miwili, ile unakutaga imekutana inakuwa inasigana ile miti. Halafu ikishachukuliwa ile miti, she wangu kidogo inakuwa ni ngumu kuizungumzia, lakini ile dawa ikichukuliwa ikichanganywa, Anakwenda kuchukua yule mama na uchafu ule wa sehemu yake. Kwa yule anakwenda kutia nia, kama kweli huyu alipita sehemu kama hii, sio umeelewa vizuri, namrudisha sehemu hii. Kwa hiyo mtu huyu
Bwana, hiyo tulia hiyo. Kama kweli amepita,
sehemu hii, basi namrudisha sehemu hii.
atulie.
Atulie, kwamba huyu mtu asisikilize mtu yoyote, asimuelewe mtu yoyote. Basi yani huyu mtu kama kweli katoka huku, basi mimi tu ndo ndiwe mimi. Sio umeelewa vizuri? Na nyingine ndo hiyo ya kichwa cha kondoo, kwamba kama unavyomuona kondoo kainama, lakini anakuwa na ufahamu wake na anajitambua. Basi mtu huyu namuinamisha kama kondoo, asiwe na ufahamu wowote juu yangu, asijitambue, asielewe na asifanye chochote. Sio umeelewa vizuri?
Baba, tutakutafuta siku nyingine.
Naam.
Mwalimu Ibrahimu Mkenya.
Naam.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.